Welcome to episode ingine moto sana. Hii inaitwa Men Hacks. Mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So kumbuka on the previous episode nilikuwa kuambia embarrassing moments in a man's life. Sawa? So kama hujawatch your episode, that was the previous episode. And also kama una watch hii video sahi na bado huja subscribe, please make sure you subscribe because each and every day I'm posting a new video for you. And also kumbuka kuniachia ka like anytime unabambika na video yangu, sawa? So on this episode ya leo naenda kukuambia what ladies can do to interact better with men, sawa? So join me on this episode and let's go. So one thing ladies can do to interact better with men: postpone kuongeleleanga story ya money issue, unaona? And money issue inaweza come in form of unamwitisha favor, sijui unamwambia venye hakuspendi, you get? Avoid kuongelea story ya money issue. Probably hata mjachapa 2 months, mjachapa 3 months, already ndo wewe ushaanza kuongea story za do, una get? So hiyo ni turn off kwa chali just because ana feeling the minute umeanza story kaa hizo, probably it's the first week, second week, ushaanza story za do ama ushaanza kuinclude story ya do kwa conversation zako, it means ama chali ata reflect ni kama anaona udem by the way kwani ni materialistic, unaona? And probably wewe dem si materialistic, but the minute umetaja do, umetaja favor, umetaja sijui nini nini, hujanipeleka out sijui nini, trust me, the minute unataja anything ina come in contact with money, ina register kitu kwa akili ya chali, you get? So if you want to interact better with him, usiongelee story ya do kwanza, unaona? Give it like 3 months. The other way to interact better with a man ni get to a point as a lady una understand by the way usi ule chali mwenye ulipatana naye last year ama mwenye ulikuwa naye relationship ya last, you get? You need to know that anytime unapatana na chali mpya, this is another person, unaona? Usijaribu kumcompare na mtu mwingine. Penye ule mse mwingine alikuwa kwa life, hiyo ni life yake, una get? Na probably uchali anaenda na pace yake. So understand that anytime umecome in contact na mwanaume mwingine, it means they have their own story to tell, they have their own experience, kuna vitu zenye wameweza kuachieve. So you need to know that men hawafanani, unaona? Kuna mwenye anaenda na pace fast, kuna mwenye anaenda na pace slow, kuna mwenye anape priority kwa vitu fulani, kuna mwenye anape priority kwa vitu zingine different, unaona? So you need to understand and never compare men, una get? You also need to have an understanding of that kuna machali wenye ni artist, kuna machali wenye ni professional, una get? Like, and what I mean is, na sisemi ati artist si professional, but kuna mwenye ataenda like a normal job, an office job, 8 to 5, 9 to 5, but kuna mwenye ata choose probably kufanya content creation, kuna chali ata choose probably kufanya art, una get? So we ka dem usiingie hapo na mentality ya umepata chali akifanya art ama akifanya fitness, akitengenezanga tu videos, and then sasa unaenda hapo ukidhania tunaweza mchange ende job ya office, unaona? It doesn't make any sense to him. So anytime unaingia unapata chali hivi ndio anafanya, imagine, adapt to it, understand that uchali by the way dream yake, cause purpose yake ni hii, una get? Like ile path yenye anajaribu kupitia ni hii, kenye anajaribu kuachieve ni hii, unaona? Usiende hapo already unaanza kutaka kumwambia, oh, sijui mbona unafuata hii art, so ende tu uandikwe job, si ushasoma, unaona? The other thing you can do to interact better with men as a lady, you need to get to a point where hata wewe kwangu una pick up the phone, unampigia simu, unaona? Si lazima akupigie ati ndio umpigie, una get? So normalize kufikanga point una decide by the way, mkikaa sana bila kuongea ama bila kumcall, unachukua tu simu unamcall, unaona? It won't hurt you to call him once in a while, unaona? Saa zingine changamkanga pia, unampigia simu, unamwambia ni aje, nini nini, una get? Usi overthink. As a lady, another way you can interact better with men, also get to a point penye una understand by the way si kila chali ataona hint yako, unaona? Si kila chali ata understand that unadai akukatie, unaona? So anytime una feel uchali kuna venye haoni hints zangu, enda the extra step, ujaribu kumuonesha ni aje, by the way mi niko hapa, unaona? Kuna kitu unaweza fanya tu ita register kwa chali, because probably ile style yenye unatumia kuhint chali that by the way mi nakulike, si kama unikatie nini, mi sijui mnakuanga mkifanya nini, but kuna venye tu si machali wote wataweza kuunderstand ama wataweza kupick up on ati unajaribu kumflirt naye ama unajaribu kumtumia ka hint fulani, una get? So probably unaweza enda hata extent ya kumitisha namba yake, unaona? Like kuna venye tu, like kuna kitu unaweza fanya yenyewe chali ajue by the way hapa ni mimi nimelalisha, unaona? But saa zingine hizi hints za sijui unafanya nini na macho yako, imagine saa zingine tunaweza kosa kuziona, unaona? Ama tunaweza kosa kuunderstand by the way, unaona? And sometimes most of you good girls saa zingine mnakanga poa sana hadi mtu hawezi imagine uko single, unaona? So saa zingine you need to go the extra mile so that the guy anajua by the way udem kuna venye anadai, anadai story zangu. The other thing also naweza kuambia ka dem, get to a point where you have deep conversations na machali wenye una meet, unaona? If you're trying to interact better with men, you have to get to a point where you understand by the way men hawapendi Talk za juujuu, unaona? Hata ukiangalia mabeshti wenye wanakonga machalini, mabeshti wanakonga wale wasio kuongea vitu deep, una get, vitu huwezi imagine ati hawa wase wanaongeleanga hizo vitu, unaona? So even as the lady, probably you are trying to get some guy ama you are trying to interact better with him, always isikue conversation zako ni around sijui do, unataka kujua sources zake za income, unamuuliza anything about, una get, ni kama unajaribu kujua ni do ngapi anaingiza. Hapana, always go back to the deep conversations za hata taka kujua hiyo business, like alianzisha kwa nini, unaona, motivation yake ya kwanza hiyo business ni nini, unaona? You need to go deep into those conversations so that hata uchali anaona, by the way, udem ako interested not only about what I can get for her ama what I can do for her, but even essence ya chali, una get? Anaona, by the way, kuna venye umemlike hadi beyond probably zile vitu anafikirianga about, unaona? So always go for the deep conversations. Kitu ingine, madem, always avoid kukaa materialistic, unaona? And sometimes you may do it without knowing. So anytime chali ana point out, anakuambia, "Hey, manze, kuna venye umesound materialistic," just take it as a feedback that anakuonyesha, by the way, kuna venye hapo umesound materialistic sana, una get? So always punguza ama always be aware that chali asiwahi kuona kama materialistic, unaona? One important way you can interact better, kuwa ule mse authentic, unaona? Kuwa authentic na zile story unasema, unaona? Usikuwa ule mse mwenyewe like you censor every conversation. Like tuseme mmewatch the same series, probably mna watch House of the Dragon, na get, like kuaga ule dem mwenyewe unaweza kama mwanze kudiscuss ka episode, useme, "Eh, by the way, episode ilikuwa kali, nini nini," unaona? So that chali ana feel ni kama ana understand even more the more unaongelea hizo vitu, na get? And it could be a series, it could be ngoma fulani, probably kuna YouTube channel fulani una watchingi content yake, una get? So unakuwa ule mse mwenyewe anaweza jiexpress hata ikifika kwa interest zako, unaona? Always usingoje that chali ni hata kamna story, pia wewe jaribu kuwa interesting in a way that pia unaweza anzisha conversation, unaona? Ile time una notice, by the way, mmenyamaziana, mko pamoja, pia unaanzisha conversation, unamuonesha, by the way, unajua kitu fulani nini, una get? Una direct pia conversation ka dem. The other way to interact better with men, stop assuming he's always talking to other people, unaona? Acha kuassume, una get? Usikuage ule msee mwenye every time una project insecurities zako kwake, unaona? Always mpeange hiyo breathing space, cause mwanaume at the end of the day ni mwanaume, unaona? Like tunafurahishwa na kenye tunaona, but mwanaume mzuri pia ukimpe hiyo space, anajua, by the way, kuna venye juu umerespect hiyo space yake, kuna venye hata yeye amejiwekea boundaries, anajua kuna kitu fulani ama kuna extent fulani haezi enda na dem, unaona? So unapata even the more successful relationships ni zile zenye mmepeana ile mutual trust, but si ile ati nimetoka tu hivi kwa room already ndio wewe ushashika simu yangu, na get? So always get to a point where stop assuming the worst of your boyfriend, of the guy that you're dating. Stop assuming the worst. Hata ile time yenye unashuku, try to fight that, because at the end of the day mpe benefit of doubt, unaona? One thing to consider if you want to interact better with men, ka dem, understand how men think, unaona? Kaa na machali ujue, by the way, machali ufikiriangaje, unaona? Get a few friends. And I'm not saying that ufike point yenye umepata mabeshte wengi machali hadi umeanza kumake chali yako ako insecure. Hapana. At the workplace, probably ka uko chuo, like get to know wanaume wanafikiriangaje, unaona? Muulize maswali hapa kule kwange, ukijua, by the way, chali akifanya hivi, what does it mean, unaona? Uunderstand chali yako better by kuinteract na wanaume wengine, unaona? And of course kama umeweka hiyo boundary fulani, unajuanga, by the way, udem anakuanga in a relationship ama anakuanga na msee. An important one ni unafaa kujua that you need to quit the drama, unaona? Like chali won't stand for it, and sometimes anaweza kuonesha na kuentertain, anaweza kuonesha, by the way, hiyo drama iko sawa, mimi nimekuelewa, but deep down huyo chali anafikiria tu venye atajitoa, unaona? Because uko na so much drama, uko na so much, unakuwaga ukiact soap opera kila siku, unaona? So always get to a point where you understand that ikifika ni emotionally, machali hawakwangi connected to hizo dramas, una get? Kuna venye anytime unaanza hizo madrama ana switch off, unaona? And usifike point chali yako amekubrand na ikanga wewe ni msee madrama tu, unaona? So usi get chali yako to a point ana feel, by the way, I need to get out of this relationship cause huyu dem naye amekuwa na drama mingi, unaona? And stop justifying yourself ka dem ati wewe unajua madem tunakuanga na drama sijui nini nini. Hapana, acha kuaccept hiyo kitu, unaona? To interact better with a man, you need to understand that anytime chali ni amedecide kukufanyia kitu bila we kumwambia, that's the best thing possible, unaona? So anytime una feel uchali unataka kupeleka get dates, imagine usimpush to an extent ana feel ni kama the only reason amekupeleka kwa hii date ama the only reason I am here with you on this date ni juu wewe uliniforce ama ni juu ulishinda umeiongea, una get? Fika place fulani yenye hata wewe jifanye umejisahaulisha, unaona?
Anza kumake comfortable tu, I feel comfortable. Siku moja ataamka tu siku moja akwambie ni aje tunaweza enda out place, unaona, nafikiria tunaweza enda out. But ikikaa ni kama kila time wewe ndio unakwanga ukipush hiyo agenda ya kupelekwa out, kupelekwa out, it means uchali unamnyima hiyo chance ya kucome up na hiyo initiative ya kupeleka out, unaona. So always mpe hiyo space, ana feel ni kama by then anaweza kusurprise, na get. And with that we've come to the end of this episode. Join me on the next episode. Next episode itakuwa kuambia relationship and friendship boundaries, sawa? Join me on that next episode, and kama kawaida.
Thanks.